Karibu sana mdau wangu, ninapambana sana kukuletea burudani hii ili uweze kurefresh fuvu pamoja na ubongo. Basi usiache kulike video yetu na kisha kusubscribe katika chaneli yetu.
Huyu hapa Mwamba Kelly anatumia mazingaombo yake na uwezo wa ajabu kuwafanya wanafunzi wenzake Dominic pamoja na Sala waweze kufika kileleni bila hata kuwagusa. Walakini ili tufahamu nguvu zake zilitoka wapi, wacha turudi nyuma kidogo. Jioni moja tunaona gari la kizamani likikatiza msituni, mwanaume mmoja aitwaye Fluga anashuka. Anafukua mfupa wa binadamu katika kaburi lilokuwa eneo hilo, na ghafla kitu cha miujiza na uchawi kinamrusha kando na kumtupa katika gari lake. Mwamba akaona isiwe kesi, anachukua ndinga yake na kusepa. Huku mitaa ya Gongo la Mboto tunamwona jamaa aitwaye Kelly akivamiwa na washikaji kutoka katika shule yake ya upili na kuanza kumzingua. Wanamdhihaki kwa sababu ya ugonjwa wake wa kula kula uitwao pika, ambao humfanya atake kula vitu ambavyo si chakula. Ghafla rafiki yake aitwaye Dominic anakuja kumtetea, lakini washikaji wanamweka Kelly kichwa chini miguu juu katika pipa la takataka na kisha wanamiminia soda huku akimrekodi tukio hilo katika simu zao na kisha wanarusha video hiyo katika tovuti ya shule. Kelly alihisi kufedheheshwa sana na kudhalilishwa kwa kufanyiwa vitendo hivyo mbele ya mpenzi wake aitwaye Dominic. Siku iliyofuata Kelly hana vibe kivile, anaonekana amepoa sana. Anachukua penseli katika loka lake na kuanza kula kifutio. Anapata habari kwamba video yake akitoa katika pipa la takataka na trendi sana na imeanza kuwa gumzo pale shuleni. Wanafunzi wote wanamcheka. Ghafla Kelly anaugua kwa sababu ya lishe yake mbaya ya kula vifutio, vifuniko na makopo mbalimbali. Mama yake anamuita daktari amchunguze, lakini daktari anasema hakuna anachoweza kumtibia maana hana ugonjwa bali anahitaji usaidizi wa kisaikolojia na si matibabu ya kawaida. Huku mitaa ya Ununio, kundi la watu limekusanyika mbele ya Mwamba Fluga mfukua makaburi. Jamaa anajitangaza kwamba ni mponyaji, na licha ya mazungumzo yake kuhusu mafuta ya nyoka, uchawi wake unaofanya kazi na pia anaweza kuponya watu, lakini kwa bahati mbaya anatumia nguvu zake kupata pesa. Fluga anamuita mwanamke mzee mbele ya umati ili kuonyesha uwezo wake wa uponyaji. Anatumia magongo kutembea kwa sababu ya maumivu ya mguu pamoja na mgongo. Jamaa anamponya na kuyatupa magongo yake kando, akijitangaza kuwa ni muujiza wa kipekee amepona. Umati wote unapiga makofi na mama yake Kelly anakuja kumwomba jamaa kamponye mwanae pia. Kisha jamaa mmoja aitwaye Red Elk anamsogelea Fluga na kumwambia kwamba ninakujua vizuri, ninajua umeiba nguvu hizo kutoka katika kaburi la kale, na baada ya muda uchawi utakugeuka na kusababisha kifo chako, mpumbavu. Fluga anakataa kwa ujeuri na kupuuza onyo la Red Elk na kumuonyesha alama ya dole la kati na kuendelea na mipango yake ya kumponya Kelly. Baadaye siku hiyo Fluga anafika nyumbani kwao na Kelly, walakini katika jaribio lake la kumponya anakufa ghafla na kupitisha nguvu zake kwenda kwa Kelly. Baada ya kufahamu uwezo wake mpya ulioupata, Kelly anaanza kujiamini zaidi. Baadaye siku hiyo anakutana na mmoja wa wanyanyasaji wake. Mnyanyasaji huyo anajaribu kumpiga, walakini cha ajabu anaumia mwenyewe. Anajaribu kumpiga kichwani na kipande cha mti, walakini kila pigo analompiga anajikuta anaumia mwenyewe. Kisha Kelly anafika mitaa ya Gongo la Mboto, amepata kazi katika duka la pizza. Anaporudi nyumbani anamjulisha mama yake juu ya uwezo wake mpya alioupata. Anashangaa kwanza na kisha anamwambia asimwambie mtu yoyote. Siku iliyofuata shuleni, Kelly anagundua kwamba akila kitu ambacho ni cha mtu mwingine, mtu huyo huathiriwa na kila anachokifanya mwenyewe. Akiwa ameketi nyuma ya Dominic darasani, kibanio chake cha nywele kinaanguka katika meza ya Kelly. Anakichukua na kula kipande kidogo cha kibanio hicho kabla ya kumrudishia. Ghafla anaanza kumwaza mrembo huyo, na cha ajabu mdada anapandwa na hisia kali. Kisha jamaa anaanza kumwaza Sara pia. Wote watatu wanafika kileleni kwa wakati mmoja bila kutarajia. Kelly anaanguka kutoka katika dawati lake na kukimbia nje huku ameshika suruali yake na kuifunika. Kelly na Dominic wako katika sherehe ya moto. Kelly anakabiliwa na wanyanyasaji, anakabiliana nao kwa mara nyingine tena. Wanaanza kumcheka na kumzingua. Gasi kocha wa timu ya mpira na baba wa vijana hao wakorofi anaingilia kati na kuwakataza waache fujo. Baada ya sherehe, wanyanyasaji hao wanamuona Kelly akiwa njiani kuelekea nyumbani. Wanamfuata na gari lao na kuanza kumkimbiza. Brat ndiye pekee aliathiriwa na uchawi wa Kelly alipokuwa akiendesha gari. Wengine walikimbia, kisha Dominic na Sara wakampata Kelly, wakamuuliza kilichotokea na akaamua kuwaeleza kila kitu. Siku iliyofuata shuleni, Kelly na Dominic wanakula keki pamoja huku wakijadili ajali iliyotokea. Anasema polisi wanadhani ni mfuko wa hewa ulioharibika ndio ulisababisha ajali hiyo. Walipiga stori kibao huku kila mmoja akionekana kuvutiwa na mwenzake. John Kelly alikuwa anaondoa takataka kazini kwake anapouza pizza. Ghafla alitokewa na Red Eric kuhusu uwezo wake. Kelly alithibitisha tuhuma zake kwa kumwambia kila kitu kuhusu uwezo wake na haraka akarudi kazini. Baadaye wanyanyasaji wanamgoja Kelly atoke ndani ya nyumba yao. Wanaposubiri kwa muda na kubaini kwamba hayupo ndani, wanaamua kuifunga nyumba hiyo ya na kuivuta kutoka katika msingi wake. Mtikisiko mkubwa unasababisha uharibifu, bomba la gesi linatoka ukutani na gesi inaanza kuvuja. Mama yake Kelly alikuwa amelala katika sofa, anaanguka kando kwa mshtuko mkubwa. Mlango na madirisha yafunguki, aligundua kwamba amenasa ndani na kwa sababu ya hofu alijigonga katika taa inaanguka chini kusababisha cheche za moto na moto unalipuka nyumba nzima kwa sababu ilikuwa imejaa gesi. Kelly anarudi kwa wakati, anajaribu kumwokoa mama yake kutoka katika moto, walakini tayari ameshakufa. Anautoa nje mwili wa mama yake ulioungua vibaya sana, anapiga magoti chini akilia kwa uchungu. Baadaye amelala katika kitanda cha hospitali akitazama dari kwa mshtuko, anaanza kula bangi.
Bandage katika mkono wake. Hajadhurika, walakini kwa vile hana ndugu wa karibu italazimika kwenda katika nyumba za kulelea watoto. Eric anatokea hospitali na kumwambia polisi kwamba Kelly ameiba baadhi ya nguvu za ajabu. Afande haamini, walakini Lady Eric anamwambia unajua mahali pa kunipata iwapo utakuwa tayari kuniamini. Baadaye kwenye mazishi ya mama yake, ondoka kwenye umati na kujitenga kando peke yake. Aliamua kutembelea kaburi la Fruga. Dominic anamwendea na kumwambia kwamba atamisi sana mama yake, walakini lazima aende katika nyumba za kulelea watoto yatima. Anaamua kumbusu pia. Baadaye anakula jani kutoka katika mmea wa ajabu uliota katika kaburi la Fruga. Ghafla anaanza kuweweseka. Askari anampa taarifa kuhusu kifo cha mama yake zinazoashiria mchezo mchafu na haikuwa ajali. Wakiwa njiani kuelekea katika nyumba ya kulelea watoto, Kelly anakubali kutokana na taarifa ya askari kwamba watu waovu wamesababisha kifo cha mama yake na tena huenda ni wale jamaa ambao wanapenda kumnyanyasa. Mashaka yake yanathibitishwa wazi pindi anapoona wanyanyasaji wake wakimnyoshea kidole ishara ya kumchapa shaba. Kelly anaruka nje ya gari haraka na kutoweka. Askari anashuka chapo anaenda kumtafuta na Kelly anajua ni wapi wanyanyasaji wake wanaelekea. Aliamua kuwafuata ili kulipiza kisasi. Anawaona wakiogelea na kunywa bia. Anaamua kutumia fursa hiyo kwanza, akaamua kumuua mmoja wao kwa kula kipande cha shati lake ili uchawi mzuri akiwa mbali. Kisha jamaa anaanza kujinyonga kwa shati hilo na kumfanya mnyanyasaji kuzama ndani ya maji. Kelly analazimika kuondoka hapo haraka kwa sababu mmoja wao alikwenda kutoa taarifa kwa askari. Jioni Dominic anachungulia dirishani, mama yake anamfuata na kumtaka afunge dirisha haraka kwani hataki Kelly aingie ndani. Baada tu ya kumsema binti yake na kuondoka katika chumba chake, Kelly anatokea dirishani haraka. Dominic anamzuia Kelly asilipize kisasi, badala yake anapendekeza jaribu kuungama. Siku iliyofuata katika kipindi cha sayansi, Kelly anaingia na kumtaka mmoja wa wanyanyasaji akili kumuua mama yake. Mnyanyasaji huyo anakataa na kumshutumu Kelly kwamba ndiye alihusika na mauaji hayo na kisha anamwagia tindikali usoni. Cha ajabu uso wake mwenyewe ndio unapata madhara, unaanza kuyeyuka papo hapo. Kisha Kelly anaamua kutoka katika eneo hilo. Usiku huo Sara ambaye ni mpenzi wa mmoja wa wanyanyasaji anamwendea na kumweleza Kelly alichokiona katika mazishi, wakati ambapo Kelly alikula moja ya jani katika kaburi la Plufa na kuanza kuweweseka. Wanaelekea huko na kisha anachuma majani hayo ili kuyatumia dhidi yake. Baadaye Kelly anawaona wawili wa wanyanyasaji wakiwa na baba yao Gasi katika uwanja wa mpira.
Anajipenyeza
Kwa siri na kuiba nguo kutoka nyuma ya gari la askari na kisha anaanza kuzitafuna. Anakabiliana nao kibabe kwa kutumia drili ya umeme katika paja lake, huku mnyanyasaji akipatwa na madhara makubwa wakati alipojaribu kumnyunyizia maji yaliyotengenezwa na ule mmea wa kaburini. Dominic anaingilia kati na kumwomba aache kuwashambulia. Anapofanya hivyo, Gasi anamshambulia askari na kumnyakua bunduki yake. Wanyanyasaji wanafaulu kumnyunyizia Kelly maji yale yaliyotengenezwa kwa ule mmea wa kaburini na anadhoofika. Anamwambia baba yake ampige risasi haraka. Wakati Kelly anadhoofika, Dominic anaanza kumsafisha maji yale katika shati lake ili kupunguza madhara. Gesi anamshikia bunduki kichwani akitishia kumuua. Mzozo huu unaisha kwa Gesi kumpiga Kelly risasi kichwani. Risasi hiyo inageuka na kumuua Gesi pamoja na mwanaye kwa sababu Kelly bado alikuwa na kipande cha nguo yake tumboni. Kelly anainuka bila mkwaruzo wowote. Dominic anaanza kumlaumu kwa kifo cha kila mmoja. Anatishia kutengana naye ikiwa hatakubali kuandamana na Lady Eric kufanya ibada ambayo itatenganisha nguvu hizo za kichawi. Hatimaye anakubali na kushusha silaha chini, kisha anachukuliwa na askari na Lady Eric kuelekea katika kaburi la Fluka kutekeleza ibada. Dominic anamhakikishia kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Wakati wa ibada Kelly anateseka sana, lakini haina athari kwa sababu nguvu zimekuwa na Kelly kwa muda mrefu na zimekuwa sehemu ya maisha yake. Njia pekee ya kutenganisha na nguvu hizo ni kumuua. Kelly anafungua pingu zake na kujaribu kutoroka na Dominic, lakini mmoja wa maafisa wa polisi anafyatulia risasi. Dominic anakufa papo hapo, lakini Kelly anafanikiwa kuishi kutokana na uwezo wake. Anajaribu kumuokoa lakini inashindikana. Aliamua kula moyo wa Fluga, kukataa nguvu za kichawi na kukubali kifo. Ghafla nguvu zinauacha mwili wake. Anapitia vipindi vya vifo ambavyo aliviepuka, kisha anaangukia katika kifo cha kupigwa risasi kichwani. Dominic anaamka kwenye gari la wagonjwa na anapona majeraha yake yote. Movie yetu imekwisha. Naamini kwamba umeipenda, basi usiache kulike na kisha kusubscribe katika channel yetu. Ulikuwa nami Mr. Muhtasari, mpaka wakati mwingine ninakuaga. I'm out.